Naiona hii nyumba ya rangi ya cream, hapo ndio nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ndipo alipozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnaona ule mlango uko wazi pale, ule mlango uko wazi sababu mimi nimeshaingia mara mbili mle ndani, sawa. Ule mlango uko wazi, ukiingia pale kushoto kuna chumba ambacho kile chumba kina kioo, kama ndani kunaonekana vitu. Sasa upande huu ndiko hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikozaliwa na Mama Amina, upande wa kushoto. Lakini hiyo nyumba mnayoiona hivyo sasa haikuwa hivyo, isipokuwa mwaka 1953 kuna mmoja katika wahisani wenye uwezo wao, Abbas al-Qattan rahimahullah, aliomba kibali serikalini, akawaambia, naomba nyumba ya kwao Mtume haiwezi kuwa namna hii, naona haya na mimi nina uwezo wangu, naomba pesa yangu itumike kujenga kumbukumbu ya nyumba ya Mtume. Ndio ikajengwa nyumba hiyo mwaka 53, na zile tofali unazoziona zile pale ni tofali za mwaka 53, na zile vile vioo unavyoviona pale ni vioo vya mwaka 53. Na mnaona pale kwenye maandishi ya bluu, na kama kuna mnara sawa, kama kuna mnara wa rangi ya kijani pembeni yake ndipo alipokuwa anakaa Abu Lahabi. Ndio maana alikuwa anamkera Mtume, anachukua kinyesi anakuja kumwaga pale mlangoni kwa makusudi tu. Alikuwa anakaa jirani yake, wakati Abu Lahabi ni ami yake Mtume, ni anko wake Mtume, lakini aliamua kumkera mtoto wa ndugu yake, sawa. Na huu mlima mnauona huo unaitwa Jabal Khandama, Jabal Khandama, mlima Khandama. Alafu hapa mnauona mlima huu, hiyo ni ikulu, siwezi kunyoosha kidole pale. Mnaona mlima huu, huu mlima unaitwa Jabal Abi Qubais. Mlima huu, kuna mlima mwingine upo nyuma hapo, tumekingwa na majengo. Mlima wapo nyuma unaitwa Jabal Qu'ayqi'an. Hii milima miwili ilimwambia Mtume, ikazungumza kwamba hawa watu wa Maka hawataki kusikiliza kukuamini, sisi tuko tayari tukutane tuwasagesage. Mtume akamwambia hapana, katika kizazi cha hawa watatokea wale watakaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Mnapoona hapa wanapoingia watu chooni, washroom. Hapa wanapoingia watu chooni, au kwa jina lingine chooni, siku hizi wanaita TikTok. Mtu akikwambia anakwenda TikTok au Instagram, hujue anakwenda wapi? Anakwenda chooni. Hapa eneo hili ndipo ilipokuwa nyumbani kwa Abu Jahali, mtu mkorofi sana, alimuudhi Mtume, alimkera Mtume. Mnaiona hii nyumba ya rangi ya cream, hapo ndio nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ndipo alipozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnaona ule mlango uko wazi pale, ule mlango uko wazi sababu mimi nimeshaingia mara mbili mle ndani, sawa. Ule mlango uko wazi, ukiingia pale kushoto kuna chumba ambacho kile chumba kina kioo, kama ndani kunaonekana vitu. Sasa upande huu ndiko hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikozaliwa na Mama Amina, upande wa kushoto. Lakini hiyo nyumba mnayoiona hivyo sasa haikuwa hivyo, isipokuwa mwaka 1953 kuna mmoja katika wahisani wenye uwezo wao, Abbas al-Qattan rahimahullah, aliomba kibali serikalini, akawaambia, naomba nyumba ya kwao Mtume haiwezi kuwa namna hii, naona haya na mimi nina uwezo wangu, naomba pesa yangu itumike kujenga kumbukumbu ya nyumba ya Mtume. Ndio ikajengwa nyumba hiyo mwaka 53, na zile tofali unazoziona zile pale ni tofali za mwaka 53, na zile vile vioo unavyoviona pale ni vioo vya mwaka 53. Na mnaona pale kwenye maandishi ya bluu, na kama kuna mnara sawa, kama kuna mnara wa rangi ya kijani pembeni yake ndipo alipokuwa anakaa Abu Lahabi. Ndio maana alikuwa anamkera Mtume, anachukua kinyesi anakuja kumwaga pale mlangoni kwa makusudi tu. Alikuwa anakaa jirani yake, wakati Abu Lahabi ni ami yake Mtume, ni anko wake Mtume, lakini aliamua kumkera mtoto wa ndugu yake, sawa. Na huu mlima mnauona huo unaitwa Jabal Khandama, Jabal Khandama, mlima Khandama. Alafu hapa mnauona mlima huu, hiyo ni ikulu, siwezi kunyoosha kidole pale. Mnaona mlima huu, huu mlima unaitwa Jabal Abi Qubais. Mlima huu, kuna mlima mwingine upo nyuma hapo, Tumekingwa na majengo. Mlima wapo nyuma unaitwa Jabal Qu'ayqi'an. Hii milima miwili ilimwambia Mtume, ikazungumza kwamba hawa watu wa Maka hawataki kukusikiliza, kukuamini. Sisi tuko tayari tukutane, tuwasagesage. Mtume akamwambia hapana, katika kizazi cha hawa watatokea wale watakaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Mnapoona hapa wanapoingia watu chooni, washroom. Hapa wanapoingia watu chooni, au kwa jina lingine chooni, siku hizi wanaita TikTok. Mtu akikwambia anakwenda TikTok au Instagram, hujue anakwenda wapi? Anakwenda chooni. Hapa eneo hili ndipo ilipokuwa nyumbani kwa Abu Jahali, mtu mkorofi sana, alimuudhi Mtume, alimkera Mtume.